Ripota wa habari za mkoani kutokea Mtembeni sasa ni ripota wa Lebanon. Nguvu ya 2020 formula inanipa pia nguvu ya jishangilie. Sasa hii habari ambayo kutokea Lebanoni kuhusiana na dada yule mfanyakazi wa ndani kutokea Kenya ilivuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu sana habari hii, nilikuletea hapa hapa kupitia CFM, lakini pia hata pia kwenye vipindi mbalimbali ilizungumziwa zaidi. Unaambiwa kwamba Rose is back, Rose is back again kule Lebanoni. Dada kutokea Kenya aliyekuwa akifanya kazi za ndani nchini Lebanoni alivuma sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watoto wakimlilia airport na kumtaka asiondoke wakati wakimsindikiza kurudi kwao Kenya. Hatimaye Rose is back, amerudi leo hii katika familia yake ya huko nchini Lebanon kwa mabosi zake pamoja na wale watoto. Wazazi tunahaswa sana kuishi kwa upendo na wadhati sana na wafanyakazi, kwa sababu hadi huyu dada wa kazi kuweza kupendwa na watoto ni upendo wa aina yake ambao dada huyo amewaonyesha watoto wao. Ndio maana basi watoto hao wanampenda kinoma. Mtazama mmoja kati ya video ambayo ikiwaonyesha familia hiyo ikimfurahia Rose baada ya kushuka airport ya huko Lebanon. Mimi naitwa Wadho Mari Kaniki, reporter kutokea hapa Mtembeni CFM Dodoma, location nipo Lebanon.
Welcome back, Rosie. I can't live without you for real.
Really?
It was the worst time of my life. يلا come to mommy. Come to mommy. No, Rosie. Come to mommy.
يا مامي.
يلا يا كوكا تعال. كوكا حبيبة ماما على أساس. Come يا ميمي. With mama. Okay, you wanna go with Rosie?